Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumiddin. Tunaendelea na darsa nambari 8. Leo tutazungumzia inshallah waqtu niyya fi saumi wa hukmiha au hukmuha, wakati wa kutia nia ya funga na hukumu yake. Yajibu ala saimi, ni wajibu kwa mfungaji an yanwiya siyama, atie nia ya kufunga. Wahia, na hiyo nia ya kufunga, rukunun min arkani, ni nguzo katika nguzo za saumu, kama ilivyopita huko kutangulia kusemwa. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, katika hadithi ya Ibn Umar pale aliposema Bwana Mtume Muhammad sallama, innamal a'malu binniyati, hakika vinginevyo matendo yote ya ibada yanalipwa kutokana na nia. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa, hakika si vinginevyo kila mtu atalipwa kutokana na vile alivyonuia. Wa yanwiha, na atatia nia hiyo mfungaji, minal laili, kuanzia pale atatia nia usiku, fi siyami alwajib, katika funga ya wajib, kasaumi Ramadhan, kama vile funga ya Ramadhan, wasa wal kafara, na funga ya kafara, wal qadha, na funga ya kulipa, wanadhiri, na funga ya kunadhiria kitu, walau qabla alfajri bidaqiqatin wahidatin, japo kabla ya kuchomoza alfajiri kwa muda mchache hivi, kasomi Ramadhan, kama vile funga Ramadhani. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, man lam yubiti siyama qabla alfajri fala siyama lah. Man lam yubiti siyama, mtu ambaye hajatia nia ya kufunga. Man lam yabiti siyama, mtu ambaye hajatia nia ya kufunga kabla alfajiri, kabla ya kuchomoza fajiri, akapita moja kwa moja hakutia nia, fala siyama la, huyu hana funga itakayolipwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hajanuia kufunga. Na unaweza ukatia nia mwanzo wa Ramadhani kwamba nitafunga mwezi huu. Inaweza ukatia nia pia vile vile kila siku ya Mungu ukatia nia usiku. Huko kuna maneno mengi wanachuoni. Ala kulli hali, nitakusema kwamba mtu ni vyema atie nia ya kufunga kwake. Faman nawa sauma fi nahari, yoyote basi atakayetia nia ya kufunga mchana, walam yut'im shay'an, na akawa hakula chochote, lam yujziuhu, haitamfalia yeye, illa fi siyami tatawwi, isipokuwa kama nia hiyo alitia kwenye funga ya sunna, ama kwenye funga ya faradhi ya Ramadhani au kwenye funga za faradhi zingine, lazima nia ya kufunga iwe usiku japo kwa muda mchache. Ama kwenye funga za suna, fayajuzu biniyatin minan nahar, inajuzu mtu kutia nia hata kukiwa kumepambazuka. Idha lam yut'im shay'an min aklin au shurbi, pindipo tu kama hajatia kitu chochote tumboni, kama vile hajakula au hajakunywa. Lihadithi Aisha radhiyallahu anha, kwa hadithi ya mama Aisha Allah amuie radhi, pale waliposema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliposema Aisha hivi, qalat, amesema Aisha, dakhala alayya nabii sallallahu alaihi wasallam dhata yawmin, siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliingia nyumbani kwangu. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hal indakum min shay'in, je, mna chochote katika chakula hapa? Faqulna, tukasema la, hapana, hatuna chochote. Pale pale Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, fa inni idhan saimun, basi mimi kama ni hivyo nimefunga. Ama siyamul wajibi, ama funga ile ya wajibu, funga ya lazima, fala yanaqidu biniyatin minan nahari, haifungamani nia ikitiwa funga hiyo ya wajibu ikitiwa mchana. Wala budda fihi min niyatin, hapana budi katika funga ya faradhi nia atiwe minal laili, usiku. Watakfi niyatun wahidatun, pia hutosheleza nia moja tu, fi bidayati Ramadhani, kwa Siku ya kwanza ya Ramadhani kama tulivyosema, lijamii shahri, kwa mwezi wote. Lakini wastahabu, huwa inapendeza, tajdidiha, kuleta upya upya, fi kulli yaumin, katika kila siku, min ayami shahri Ramadhan, katika masiku ya mwezi wa Ramadhani. Inshallah tujitahidi kutiania. Ama ile kutamka na waitu somu ghadi an adai haina ulazima. Unaweza ukatia tu kwa moyo wako kaazimia kwamba kesho ninafunga, na Allah subhanahu wa ta'ala akakubali nia yako hiyo. Wa sallallahu nabina Muhammad wa ala alihi wasallam, walhamdulillahi ala tamam wal kamal.